Kuendelea kumwomba Mama Bikira Maria aendelee kutuombea tuzidi kuimarika katika imani yetu. Na zaidi nipende kushukuru tendo hili la imani ambalo mmelifanya hapa la kujenga kanisa. Hongera sana nyote na wafadhili wetu. Tumshukuru Mungu kwa utume huu uliofanyika. Asanteni sana kwa mashangilio hayo ambayo yanaonyesha mojawapo ya tendo la imani lililofanyika katika ujenzi wa kanisa hili, kanisa zuri na kanisa la kisasa ambalo naona bado hamjamalizia, lakini walau kiasi kikubwa kimefanya nini? Kiasi kikubwa kimefanyika. Ukiangalia kanisa lenyewe lilivyojengwa, walau kwa waamini wa sehemu hii ya Mabira nadhani linatosha. Lakini sijui watoto wenu mnao Wakristo wengi, navyojua siku ya Jumamosi wengine wanaenda kutafuta, labda ndio maana kanisa lenyewe halijafanya nini, halijajaa. Lakini ukiwa unaangalia, nasema ni juhudi kubwa sana, kwa sababu ukiangalia kanisa lenyewe lilivyofungwa, wamefunga vizuri, ni wazi. Hatuwezi tukajua ya Mwenyezi Mungu, lakini kadiri ya vigezo unavyofahamu, upepo wenyewe ukija hata na nguvu za namna gani kuweza kuvuta hizi mabati, kuvuta hizi miti au papi hizi ziweze kung'oka, inakuwa sio rahisi. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kuliangalia hilo na kuweza kujenga kanisa hili. Unaona pia kwamba kuna walau hewa ya kutosha, hata waamini wakiwa wengi itaweza wakati wowote kuweza walau kusalia hapa pasipokuwa na shida. Kitu kingine naweza nikasema sijui kama ndio utaalamu huo wa kuweza kuweka madirisha. Sijui madirisha yataingizwa au ndivyo hivi, lakini yoyote liwalo, lakini ni utaalamu, kwa sababu badala ya kuanza kuweka madirisha tunachangia madirisha, sijui tunafanya nini, tayari sasa hivi mambo yameisha kuwa hivi. Asanteni sana kwa kazi hii. Kwa hiyo tunamshukuru injinia, namshukuru baba paroko, na washukuru nyote ambao mmejitahidi kujenga kanisa hili. Nipende kuwashukuru waamini wote wa sehemu hii ya Mabira. Niwaambie kwamba tendo mlilolifanya ni tendo la imani, ni tendo la imani kubwa kwa kujenga kanisa, na zaidi nasema mnaendelea kulitegemeza ili kanisa ambalo mnalijenga. Kama tunavyofahamu, mlivyojitahidi kujenga kanisa, vivyo hivyo ningewaomba muendelee kulitunza hili kanisa. Pia sio kulitunza tu, mjenge kanisa la nje kama hili lilivyojengwa, na kujenga kanisa la rohoni mwetu katika familia zetu. Makanisa Sisi sote ni makanisa, lakini tunaunganishwa na kanisa moja lililojengwa hapa. Kwa hiyo ninalowaomba, pamoja na kusali hapa, imani tunayoipata hapa tuipeleke hata kule nyumbani. Yaani tusije kusali hapa tunasema kwamba tuna imani, lakini kule nyumbani kuna utengano, amaiko, kuna kugombana, kuna kamunobere. Kwa hiyo imani tunayokuwa nayo hapa ndiyo imani ambayo iweze kwenda hata kwenye familia zetu na hata kwenye vijiji vyetu na kwenye jumuiya zetu. Isiyo imani ya kujenga kanisa linaonekana kwa nje, lakini kumbe kanisa la ndani halionekani. Pia sehemu zote ninapoenda, sehemu zote walipojenga makanisa kama hii kanisa lililojengwa hapa, ninalowakumbusha, kuweni na silaha za kulinda kanisa lenu. Na mojawapo kanisa, silaha ya kulinda kanisa ni hawa watoto hawa. Hawa ndiyo silaha ya kulinda nini? Kanisa. Kwa sababu kule Ulaya nimeona walijenga makanisa mazuri sana. Kiwa unaangalia sasa, sisi tunasema ni zuri, lakini bado mnaendelea kujenga, lakini unakuta wenyewe wamejenga hapa panakuwa hapaonekani, wanaweka ceiling board, wanaweka marumaru, wanaweka mapambo, wanaweka picha za watakatifu, hata hivyo na kwenye madirisha na chini wanaweka vigae, lakini wanaongezea na kapeti. Na walifanya hivyo miaka iliyopita. Lakini makanisa hayo sasa hivi hawana watu wa kusali humo. Kitu walichokosea kimojawapo au vitu walivyokosea, walikataa uzao. Hawakuwa na uzao, hawakuwa na majeshi ya kulinda kanisa. Kwa hiyo makanisa sasa hivi yanaanguka kwenye mikono ya Wasaracheni, yani yanaingia, yananunuliwa na Waislamu, hao wahamiaji wanaotoka nchi za Mashariki ya Kati. Ndilo tatizo ambalo limekabili makanisa ya Ulaya na makanisa ya Amerika. Hawakuzaa watoto na wakuwafundisha dini. Kwa hiyo ninaomba kina mama na kina baba, familia, tilieni maanani hilo. Mmejenga kanisa lakini kulitunza. Baada ya miaka michache sisi Mwenyezi Mungu atatuita. Kama hakuna majeshi haya ya kulinda kanisa, nguvu zetu ambazo tumeweka hapa kama Ulaya walivyofanya zinakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo ninawaomba mtunze uzao, na uzao huo mnaotunza, yani kuzaa, muhakikishe wanafundishwa dini. Na leo ninawaomba mchague siku moja watoto wenu wote wawe kila mara wanakuja hapa kusali rozari, siku moja kwa juma au siku mbili. Mchague na mtu wakuja au anasali nao rozari, awafundishe namna ya kusali rozari, wajiombee, waombee familia zenu, waombee hata amani nchi yetu. Hapo ndipo tutakuwa tumejenga kanisa lililokamilika. Mmejenga kanisa, lakini jengeni na makanisa hayo ya nje kama nilivyosema, kuishi vizuri na kujenga makanisa haya, watoto kuwa na watoto na uzao unaotosha. Msitumie vidonge. Baadhi ya wenzetu hawatumii vidonge, na wenyewe wanasema watashinda dunia nzima. Kwa nini? Kwa kutumia uzao.
Na nimeona kweli unapotembea kule Ulaya unakuta wenyewe wanapofika kule ana wanawake watatu wote wanazaa, lakini wazungu amezaa mtoto mmoja au watoto wawili, lakini yeye ana wanawake watano na wenyewe wanazaa wote, au wawili au watatu na wenyewe wanazaa. Na wale walijifunga, kwa mfano kama nchi ya Ujerumani ilijifunga inasema kwamba mtoto anayezaliwa kama ni Mjerumani mama analipwa euro 250. Kwa hiyo wale wajamaa wanaotoka Afrika Ulaya ya Mashariki wanakuja wanaomba uraia Ujerumani, na kila mwezi na wenyewe wanalipwa, na fedha zinazopatikana hawazitumii, wanafanya biashara ndogo ndogo. Mwishoni wamenunua nyumba nzuri sana. Ukienda miji mingi ya Ujerumani sasa hivi wameisha nunua miji mingi. Na nimeona hata Watanzania, nilikuwa nasafiri nikakutana na Watanzania wanatoka pwani, waliniambia wanakaa sehemu fulani, wanafanya kazi kwenye viwanda, na unaona na wenyewe wanapoingia kule wanazaa zaidi. Lakini mazungu yamebweteka. Mimi nadhani nilikuwa nafikiri kwamba inawezekana Mwenyezi Mungu amewafunga macho kuweza kuambia nyie mlikuwa na kiburi kwamba tuna utajiri, sasa ngoja mje mtawaliwe kama wana wa Israeli walivyopelekwa kule utumwani Babeli wakatawaliwa. Sasa ndugu zangu, sisi tusije tukakubali na sisi kudanganyika, kuambiwa vidonge nini na nini, kuambiwa sijui mna watoto wengi. Watoto wako wapi walio wengi? Hawapo. Kwa hiyo wapendwa waamini wa Mabira, jitahidini sana kuwa na uzao na kulinda kanisa lenu kwa njia hiyo. Kwa maneno mengine, kama tulivyosikia katika Injili, muwe tayari kuwa na imani thabiti kwa kupitia matendo yenu, na imani hiyo muilinde. Sasa hivi kama mnavyoona, sijui kama Mabira au ni kule Rukindo, lakini wameniambia katika kigango cha Rukindo wenyewe wana sasa hivi wana madhehebu mengi yanayoingia, na watu wengi wamebadilisha imani wakaingia kwenye madhehebu haya ya miujiza na madhehebu yanayo sijui fukuza nini pepo na kuleta utajiri. Lakini mwishoni, ndugu zangu, hawapati kitu hawa watu, inakuwa ni udanganyifu mtupu, ni biashara ya watu binafsi. Ninawaomba msimame imara katika imani. Watu hawa wanakuja wanadanganya. Kwa mfano mwaka jana ni mwezi huu nadhani, mwaka jana alifika, nadhani ulikuwa ni mwezi wa 11 12 hivi alifika, lakini akina mama wengi ndo niliona pale Bukoba mjini wanakwenda kule. Yeye maji aliyachota pale Kyetema, alafu na udongo aliuchota pale pale Kyetema, lakini akawauzia kwamba ukienda ukamwaga udongo na maji sijui rutuba itaongezeka. Lakini mkumbuke kuwa huyu mtu anakuja wakati wa mvua inanyesha. Majira yaliyopita au yanayoendelea, sijui kama mvua ndo inaanza kunyesha hivi, haweza akaja. Anajua ukimwaga udongo na ukimwaga maji hakuna kitu kitastawi. Anakuja wakati wa mvua, na wakati wa mvua kila kitu huwa kinastawi.
Na ndipo anakuja. Sasa unajiuliza, huyu anayetuletea neema miaka yote tulikuwa hatuishi, tulikuwa hatupandi, tulikuwa hatuvuni. Mimi nilifanya kama mchezo, niliona vijana pale walikuwa wanaongea, ninaoishi nao walikuwa wanasema sijui Mwamposa nini na nini. Sasa nikamtuma mmoja nikasema, we nenda ununue maji ya Mwamposa uje umwagilie maharage hapa. Akaenda akayanunua, akaja akamwagilia. Baada ya wiki moja nikamuuliza, haya maharage ulipomwaga maji ya Mwamposa na haya yana tofauti gani? Akasema hakuna tofauti. Akasema nenda utafute hela zetu, wewe umetupotezea pesa yetu huko. Kwa sababu yani watu wanadanganyika, uongo mtupu. Ndio watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kutokufanya nini? Ya kukosa maarifa. Ndugu zangu, hakuna sehemu yoyote ile unayoweza ukapata imani thabiti, ukapata nguvu kuliko kwenye sakramenti ya Ekaristi. Sisi tunao utajiri mkubwa katika kanisa Katoliki. Kwenye sakramenti ya Ekaristi ndipo Bwana wetu Yesu Kristu ni mwali wenene wena ombye iguru ebyaki ebyo mugate ne vini. Sasa unamwacha huyo mkombozi wako, unakwenda kule kuhangaika. Mwishoni haupati kitu chochote, na hawa wote walioenda kwenye madhehebu haya hawatapata kitu chochote. Mwishoni wanarudi na mahangaiko yale yale. Sisi katika kanisa Katoliki tunao watakatifu mbalimbali, tunakuwa na novena mbalimbali. Kwa hiyo ninawaomba wakimbilieni watakatifu wao. Kwa bahati mbaya hamna sakramenti ya Ekaristi, lakini ninavyoona labda kanisa lenu baadaye hata linaweza likawekea nini Bwana wetu Yesu Kristo akakaa, mkisha limaliza anaweza akawa anakaa na mtu walau wanawafungulia wale watu ambao wanataka kuabudu, wanakuja wanafanya nini? Wanaabudu. Kwa hiyo fanya bidii muweze kuwa na sakramenti ya Ekaristi. Sababu inavyoonekana hata sasa hivi labda mkitengeneza tabernakulo, naona karibu mmefunga sehemu yote, mnaweza mkashughulika mkaweka hapa tabernakulo, Bwana wetu Yesu Kristo akawa anakaa, alafu baadaye mnapojisikia, mtu anapojisikia, watu wenye walio katika vyama vya kitume au mtu yoyote anapojisikia anakuja kumwabudu Bwana wetu Yesu Kristo, analeta matakwa yake yote, furaha zake zote, analeta mahitaji yake yote, mahangaiko alionayo katika familia, mahangaiko ya watoto, hata kina mama ndio wana mahangaiko makubwa ya familia na nini na watoto, hata na kina baba muwe mnayaleta hapa mkishaweka nini sakramenti ya Ekaristi. Kwa hiyo katika kanisa Katoliki mnaacha utajiri wote huu wa sakramenti ya Ekaristi, alafu na watakatifu Mama Bikira Maria, mfano wa imani ambaye Mungu alimchagua kwa sababu ya uzuri wake, imani aliyokuwa nayo, usafi wa moyo aliyokuwa nao, amemchagua hawe mama wa Mungu. Mnamwacha muombezi wa waombezi, mnamwacha. Basi ndio maana nikijua Mama Maria ndiye muombezi wa waombezi, nimewaomba Rukindo na hata hapa nawaomba walau kama nilivyokwisha sema, mchague siku fulani watoto wenu wawe wanakuja kusali rozari hapa. Kwa njia hiyo mnawajenga taratibu taratibu, na hili nimelisema sehemu mbalimbali.
Akashusikomwa itukentaata ukataata bataka kataasire koko wakataata bakataasire tuwa ukataata kakagiraki kakakunda. Sasa msipofanya hivyo watoto hawa kuwalea wakiwa wadogo, kwamba kuna rozari wamtegemee Mama Bikira Maria, baadaye watakimbilia kwa waganga wa kienyeji ambapo huko wanaenda kuwadanganya tu, watakimbilia kwenye madhehebu haya ambayo yanafanya nini, yanakuja. Kitu kingine ninachowaomba, mnapokuwa na kanisa, makanisa kama haya, nimeomba baba paroko tuwe na chama cha miito. Kila parokia tuwe na chama cha nini? Cha miito. Miito ya watoto, miito ya wavulana kwa wasichana, watoto wadogo. Hii nakumbuka nilipopadilishwa pale parokia yetu ya Ishozi, kulikuwa na chama hicho cha miito, alikuwa amekianzisha marehemu Padre Sadot Rweyemamu, na matokeo yake tumepata masista wengi na mapadre wengi, na ndio wametapakaa sehemu mbalimbali. Hata wengine mmojawapo yupo Roma, nimeona alikuja jana juzi kunisalimia pale ofisini, na wengine nawakuta sehemu mbalimbali na wanatoka, nikiwaangalia wanatoka sehemu ambazo hata sisi tulikuwa hatufikiri kama humu pangeweza kutoka mtu wa kumtumikia Mwenyezi Mungu. Mfano nikiangalia mmoja umwaba kabali mu abaikusaba rabonka, lakini Mungu amemchagua kutoka humo katika familia hiyo. Ni ndegani mmanyo kusabara Basi mulibaya ni manyo kumanya omuntu asa bangi bakabamba sabara mbagendo oku sehemu mbalimbali. Kwa hiyo Mungu amemchagua. Kwa hiyo na nyie ninawaomba tukianzisha chama cha miito tutapata miito nyingi, na Mungu atachagua kwa kupitia chama cha miito kutoka familia mbalimbali, na zile ambazo ulikuwa unaona kwamba hizi ni familia ambazo labda hazina rutuba, Mwenyezi Mungu atazifanya ziwe na nini? Ziwe na rutuba kwa kupitia miito hiyo. Na tumeomba tayari kwamba muwe na chama cha utoto mtakatifu. Kiwa na chama cha utoto mtakatifu vitasaidiana, miito na utoto mtakatifu vyote vitafanya nini? Vitasaidiana. Lengo ni kuwalea watoto wadogo. Hiki cha miito kinalea miito mbalimbali ya utawa wa kike na wa kiume na upadre, na hiki kingine cha utoto mtakatifu kinawalea Wakristo wote. Kule Moshi ambapo wana vyama vya miito, parokia nyingi ambazo zina vyama vya miito wamekuwa na miito mingi sana. Ni kwa sababu ya vyama hivi vya miito na utoto mtakatifu. Watoto baadaye wanavutiwa hata kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tukishawapata miito mingi, mapadri wengi, hata mahangaiko ya kwamba hapa Mabira labda tutapata misa mara moja kwa juma yanakuwa hayapo. Wakati wowote mapadri hao wakipumzika, hata anasema mimi nitakaa Mabira, nitakuwa natoa ibada huko Mabira, ibada ya misa kila siku, kwa sababu anaona nani hapa. Kwa mfano kama mimi ninavyokwenda nyumbani, ingawa sasa hivi ni kama nimeolewa na jimbo la Bukoba, sio rahisi kwenda nyumbani, lakini nilipokuwa padre wa kawaida nilikuwa naenda kule mara kwa mara na wasalia watu misa. Kwa hiyo kwa kuwa kanisa hili limekuja, mmelijenga, ninaomba muwe na mikakati Ya kulihudumia, na njia mojawapo ya kulihudumia ni kupitia kutoa watumishi wa Mungu ambao watakuwa wanalihudumia kanisa hili pamoja na nyie wakishirikiana nanyi. Ninawaomba pia kina mama muwe na vyama vya kitume. Ninaona wengi ni WAWATA, na washukuru sana na utume mnaofanya, lakini nawaomba pia na vyama vya kitume vingine, Legio Maria, Moyo Mtakatifu wa Yesu, utume wa Fatima na kadhalika, na vyenyewe mshughulike navyo. Na wanashukuru WAWATA kwa kuwa na WAWATA chipukizi, asanteni sana. Sasa Bagirabati atachuba tagiraki talimantana. Sasa tunakuja kwa wanaume, UWAKA. Sasa nyie mnashindwa kuanzisha wanaume chipukizi, UWAKA chipukizi mnashindwa. Si mnasema mnasemaje kauli mbiu? UWAKA ni nguzo ya nini? Ya kanisa. Sasa kama ni nguzo ya kanisa, kwa nini msiwe na wanaume chipukizi? Kwa nini msiwe na UWAKA chipukizi? Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya ombi ninalowapatia, muwe na UWAKA chipukizi. Na ningeomba na vyama vyote vya kitume muwe na watoto mwiwaingize kwenye vyama vya kitume. Pia na nyie kwaya, baada ya miaka fulani labda 40 au ngapi, mtaona nguvu za kuwa zinafanya nini, zinawaishia kama hamjaweka wa kuwafuata nyuma. Kwaya mnaenda nayo, takapozeeka mnafanya nini? Mnaenda nayo. Tafuteni vijana, watoto wadogo waingie kwenye watoto walio shule za msingi waingie kwenye nini? Kwenye kwaya. Ninakumbuka wakati ule nilipokuwa hapa mwaka 80, nadhani ilikuwa ni 91 hivi, 91 ndo nilikuwa na mzee Rutatika, yeye nadhani alikuwa anikumbuki, lakini mimi namkumbuka. Hata nilikwenda kwake wakati fulani, sijui kama yeye anakumbuka. Wakati huo alikuwepo marehemu Father Anthony Omujeshi. Sasa alikuwa na nguvu kweli. Sasa nimeona sana fimbo anayetembelea au ameiacha. Lakini alikuwa anakimbia na unaona anapanga parokia itakavyokwenda na nini. Sasa unafikia wakati nguvu zinafanya nini? Zinaisha. Na ndivyo binadamu tulivyo. Kwa hiyo na nyie kila mtu alifikirie, ninapowaambia kwamba muwe na majeshi haya mengi, ndiyo hiyo hiyo nayofanya nini, ninapolenga. Ninawaomba hayo myazingatie, na huko ndiko mtakapofanya hayo ndipo mtakapokuwa mnamtumikia Mwenyezi Mungu kwa moyo wenu wote na kwa nguvu zenu zote na bila kugawanyika. Hayo ndiyo aliyofanya Mama Bikira Maria, alimtumikia Mwenyezi Mungu bila kugawanyika. Tuendelee kumuomba katika misa hii Mama Bikira Maria, Mama Bikira Maria, mama wa wote. Mama Bikira Maria, mama wa wote. Tuendelee kumuomba hatuombee. Pia ninawaomba katika utume wenu muimarishe jumuiya ndogo ndogo. Ziimarisheni jumuiya ndogo ndogo, na jumuiya zisiwe za michango tu, msaidiane kwa kila hali katika ushauri, mnapokuwa na misiba, mnapokuwa na kila kitu ambacho kinafanya nini, kinawa zingira kama waamini na kama watu wa kijiji kimoja. Mkiwa na vitu hivyo, Hapo mtakuwa mnasimama imara katika imani na mtakuwa mnamtumikia Mungu kwa mioyo yenu yote na nguvu zenu zote kama wana wa Israeli. Na hapo dini ndio itakuwa imeandikwa hata kwenye uhitaji, haituhitaji kuiandika kama wana wa Israeli alikuwa anawaambia ili kumtumikia Mungu kwa nani? Kwa moyo wote na kwa nguvu zote. Maneno hayo muyaandike kwenye mihimili ya nyumba zenu, watu waweze kujua nyie mnasadiki kwa Mungu mmoja na kwa nguvu zenu zote, na mnamtumikia kwa moyo wenu wote na kwa nguvu zenu zote. Mimi nadhani ili sisi tunalotakiwa kulifanya ni ushuhuda, kutoa ushuhuda wa kweli. Kutoa ushuhuda wa kweli, kuonyesha kwamba sisi ni Wakristo, na mtu aweze kusoma kutoka mbali kwamba sisi ni nani? Ni Wakristo. Uhitaji kumwambia matendo yenu aone kwamba nini ni nani? Ni Wakristo. La mwisho, kanisa la Tanzania, mababa askofu, tuliwaomba kwamba tuombee amani taifa letu. Kama viongozi wa kanisa wanaona mbali, wanaomba muombee haki na amani. Tunasikiliza ni haki na nini, sio amani tu kama wengine wanavyopotosha. Niye waandishi wa habari, kama mkisema amesisitiza kuombea amani, afadhali ya kutoripoti. Mulipoti kwamba haki na nini na amani. Haki kwa watu ifanye nini? Itendeke, ndipo watu watakuwa na nini? Na amani. Sisi hatukujipanga vizuri, lakini tumejipanga kwa kiasi chetu. Jimbo la Dar es Salaam limeita novena ya wiki nzima mpaka kufikia tarehe 23 watakapokuwa na siku ya kuombea haki na amani nchi ya Tanzania. Lakini sisi kufuatana na kwamba tarehe 23 hizo tutakuwa na upadirisho pale Kilimirire, tumeona siku hiyo tuyaimishie tarehe 21. Kwa hiyo sisi twaifanya tarehe 21 ndipo tutaombea haki na amani katika Tanzania. Tuombee na viongozi wetu waweze kulifahamu hilo na liwaingie rohoni mwao kwamba watu wanalia kwamba hakuna haki, wanaombea haki na amani. Kwa hiyo na wenyewe wawe tayari kutunza haki na nini, ndipo amani itafanya nini? Itapatikana. Pasipo kutunza haki, wengine linawasumbua aise. Ukiwaambia wanasema amani, amesema tusisitize, amesema askofu kuombea amani. Neno haki hawataki kulisikia, wanalifanya nini? Wanaliondoa. Kwa hiyo mimi naomba msije mkasisitiza hilo la nini, la amani tu. Sisitiza kwamba kwanza pawepo na nini? Haki. Halafu amani ndipo ifanye nini? Na maneno haya tusiwaonyeshe wale bagamba bati enanke ebyare bino bioleka chonka kamonka gira kinkoleka wawe. Isije ikawa ni kwamba unayasisitiza kana kwamba huyo ndiye mtu peke yake, na wewe ujiulize kwamba unatenda haki. Naweza ukakimbia kusema kwamba huyu ndiye nani, lakini kila mmoja anaalikwa, sio viongozi tu wote. Katika familia yako ingine unakuta wanagombania mashamba, na yeye ndiye anaanza kusogeza kilamula. Sisi kule kwetu huwa tunakiita kilamula, Au kigoigo, wengine wanaweka kigoigo, anaanza kusogeza usiku ndo anaenda kukibadilisha na kusogeza sehemu nyingine. Vivyo hivyo wengine kubadilisha wosia. Wosia mtu anaacha ameandika wosia wake, huyu anabadilisha, anawaita watu. Hata biashara kwenye biashara. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa kufanya nini? Kujiombea mwenyewe, kuwa mtu wa haki, ajue kwamba pasipo haki amani hatafanya nini? Hataipata. Na leo wakati wa maombi, sala mojawapo mtaweka maombi yenu, lakini utaweka sala ya kuombea haki na amani. Kwa hiyo hilo msifanye nini? Msilisahau. Pamoja na kwamba hatutakuwa na novena, lakini hatuwakatazi baba paroko kuwa na novena ya kuombea haki na amani. Yaani hatutakuwa na haki na amani. Sisi tunasali kila siku katika uaskofuni tunasali kuombea haki na amani, tunasali. Unaweza ukawa hata siku tatu au ngapi ukachagua kwamba tutakuwa tunaombea nini? Haki na nini? Na amani. Hata kule kwenye familia zenu ombeeni haki na nini? Na amani. Sisi tumeanza zamani kuombea nini? Haki na amani. Lakini maaskofu wana maana yao zile tarehe 23. Na usije ukasema sisi tuliomba tarehe 23 kwa hiyo tumefanya nini? Yameisha. Hapana. Mnaweza mkafanya nini? Mkaendelea kuombea haki na amani wakati wote. Mwanzo unafungua mwisho unafungua mwanzo wa tukio hilo ambalo linakuwa linafanyika kitaifa na hata kijimbo na hata kifamilia. Niwatakieni yote mema na Mwenyezi Mungu aendelee kubariki hiki kigango chetu cha Mabira, abariki yote mnayo yapanga na abariki yote mnayo yafikiria. Mwenyezi Mungu yote ayapatie baraka. Tumsifu Yesu Kristo.